Kitabu cha Yohana sura ya 12. Tusome hapo. Umefika watu wa Mungu? Tusome mstari wa 25 mpaka 29, alafu tutasoma mstari wa 31 mpaka 32. 25 mpaka 26, si sawa? Biblia inasema hivi: yeye anipendaye nafsi yake ataiangamiza. Yeye aipendaye nafsi yake atafanyaje? Naye achukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mstari wa 26, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo. Tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Sema, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Wangapi wanaamini wamemtumikia Mungu kwa uaminifu siku zote? Bila kujali una sadaka, saa ingine huna nauli, saa ingine una changamoto, saa ingine una changamoto, saa ingine una changamoto, lakini hukuacha kumtumikia Mungu. Ni sawa? Ni kama kupitishwa kwenye jangwa, ni kama kudhalilishwa fulani, ni kama kuonekana na wewe umekuwa mlokole, ni kama kuonekana na wewe umehama dini, ni kama kuonekana hivi kweli una Mungu, ni kama umepimwa. Hivyo vyote ilikuwa ni kupimwa ili ujulikane. Sasa inafika mahali heshima ya Mungu inaachiliwa. Heshima ya Mungu inapoachiliwa, angalia mstari inayofuata 31 na 32. Angalia, Yesu alifundisha mwenyewe maneno haya. Anasema hivi, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sema, hukumu ya ulimwengu huu ipo. Soma kwa sauti, wana wa Mungu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Sema tena, mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Kabla alikuwa hajatupwa nje, alikuwa na halali wa kukukamata. Kabla alikuwa hujamaliza vipimo vyako na Mungu, hakuachiwa aondoke. Alikudhibiti. Aliachiliwa mpaka na maneno ya kukudhalilisha, ya kukunena wewe hufai, ya kukukosoa utumishi wako, ya kukosoa wokovu wako, ya kukosoa hatua zako, ya kukosoa watoto wako, ya kukosoa ndoa yako, ya kukosoa mwili wako. Unaambia wewe utakufa tu. Umepata uvimbe huu utakufa, ulemavu huu hutapona, utakufa tu. Kwani wangapi wamepita kwenye magonjwa kama wakafa? Nakwambia na wewe hii ni hatari. Wewe mama, gawa urithi kabla hujafa, utakufa tu. Sikiliza, na huku unapita jangwani, huku unasema Yesu, sitakuacha. Baba, niko mahali hapa. Unatembea mwenyewe kama dume la simba lililofukuzwa na grupu la simba. Kwa nini ukikaa mahali wanakusema, ukikaa mahali wananena vibaya, ukikaa Mungu anakuambia niko na wewe. Kwani Mungu usinitoe kwenye, mbona ni kama aibu? Mungu anasema si umekubali kubeba msalaba. Heshima yangu unafikiri itakuja hivi hivi? Nataka kuona moyoni mwako. Utashika sheria yangu au la? Utaning'ang'ania mimi au la? Ili heshima yangu ije. Pita hapa mwanangu jangwani, ukapita. Sasa leo nakutangazia, mkuu wa ulimwengu huu atatupwa mbali. Afya yako ina shida. Umekuwa mtu wa magonjwa na madeni na mateso. Wamekuwa wakikuonea na kukudhalilisha. Wamekuwa na kukalia vikao vya uongo Bwana. Sikiliza, huyo alikuwa ni mkuu wa giza ameachiliwa ili kukupima. Na Mungu anasema wao wanajua watakumaliza kabisa. Na Mungu anasema mwanangu, hapa ndio kaza ili mimi nipate utukufu. Na sasa nakutangazia hivi, mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje kwako. Sikiliza Bwana. Ayubu tunamsomaga na kila mtu anajua mambo ya Ayubu. Hata mtoto akiokoka kesho wanajua Ayubu ni nani. Ayubu alikuwa ni mnadhiri wa Mungu. Alitembea na Mungu. Shetani akamshtaki kwa Mungu. Akamwambia unampeleka viwango vya juu vya baraka na nini. Sasa unafikiri kama umlindi angesha kuacha. Mungu akamwambia hakuna. Hii ni kitu kingine Bwana. Wewe ukitaka kujua haya, chukua kila kitu isipokuwa roho yake, si ndio? Usiguse roho yake. Angalia mwanaume alivyopigwa. Alipigwa na magonjwa, alipigwa na kusingiziwa, alikataliwa na watumishi wenzake.
Akina Mtemani, sio nawakumbuka, walimkataa mpaka na mke wake. Anasema mkane huyo Mungu ukafe. Sasa nimkane nife au siafai nife naye? Akadhalilishwa. Mungu anamwambia hapana, mimi niko huku. Beba msalaba njoo. Endelea kuja. Usisikilize maneno ya mke wako, usisikilize maneno ya watumishi wengine, maana mimi nimewaitia wito wao. Bwana wewe hangaika, ni kiwango kingine Bwana. Hangaika, ni kiwango kingine Bwana, ni kiwango kingine. Baada ya kufuzu hayo masomo yake, kiwango chake, heshima ya Mungu ikaja paa. Ilipokuja, sikiliza, heshima ya Mungu ilipokuja, akina Mtemani waliomtesa wakijifanya wao wana Mungu lakini wanamsingizia mabaya, walipoomba, si kwamba Mungu alikuwa semina. Mungu akamwambia, ninyi siwasikilizi tena, mlimdhalilisha mtumishi wangu. Nini? Kama ni hivyo tufanyeje baba? Katoeni sadaka zenu kwa huyo, yeye ndio atawaombea rehema, vinginevyo hakuna tena ufalme wangu juu yenu. Oh, kila aliyekuonea watageuka kukutafuta na kukuomba msamaha. Sema amina kama unanielewa. Waliokutupa wakakwambia huyu hafai, hata kusikilizwa hafai, huyu ni kitu gani, ananuka mbele yetu, maana hata shilingi hana. Wa nini huyu siangesha kufa? Wamekuneneaga mengi. Oh, umefaulu. Heshima ya Mungu inakuja kwako. Mkuu wa ulimwengu huu anatupwa nje. Si unajua shetani ni mkuu wa ulimwengu? Ndio anaweza kuzuilia baraka zako. Amezuilia watoto wako, amezuilia hatima yako, akaleta roho za kiburi, ukaonekana tafsiri mbaya. Sikiliza, ibada leo, mkuu wa ulimwengu huu ambao ni shetani ataondolewa miliki hati yake kwenye ulimwengu wa roho juu yako, na wewe unapewa hati miliki ya Mungu juu yako. Kama umeelewa sema amina. Kama umeelewa simama tumshangilie Yesu.